Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya kihalat jamani. Nadhani tulikuwa tuna comment sana, watu wanataka mishono ya kihalat, lakini nikasema leo ni lazima niweze kuandaa aina hizi za mishono ya kihalat. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia unaruhusiwa kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujifunza au kuona aina mbalimbali za mishono ambayo tunaweka hapa, na tunakuwa na program pia ya kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Lakini pia kama utakuwa na mshono unautaka, unaweza ukaweka comment yako hapo chini kusema unataka mshono wa aina gani, na sisi moja kwa moja tukakuandalia mishono hiyo. Naombeni mniwie radhi vipenzi vyangu, siku ya leo siko vizuri kiafya, nina mafua, kwa hiyo nadhani itakuwa sauti yangu mnaisikia, lakini natumaini itakuwa mnanisikia vizuri. Kwa hiyo sauti kidogo imekuwa mbaya kutokana na hali ya mafua ambayo niko nayo. Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la mishono ya kihalat inakuwaje, lakini pia kuangalia katika mikono yake, sehemu ya tumbo, kama tunaweza kufunga mikanda au tuwezi kufunga mikanda. Kwa hiyo twende moja kwa moja kuangalia mishono hii ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na tutazungumzia aina mbalimbali za mishono, lakini mishono ya plaining ndio ambayo mishono ambayo tutaweza kuizungumzia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu inasemekana kwamba mishono ya plaining ndio mishono ambayo sasa hivi inapendwa, ina trendi na kupendwa na wanawake wengi duniani. Kwa hiyo kitu ambacho kinapendwa sisi tunakifanya, tunawaleteeni hapa ili muweze kujionea, msipitwe vipenzi vyangu na mambo yanayoenda duniani. Mambo siku hizi yanabadilika, mambo siku hizi yanaenda kwa kasi sana, kwa hiyo mitindo mipya ya nguo inatoka. Kwa hiyo na sisi tunasema hapana, lazima tuwaleteni hapa mitindo mizuri ya nguo ambayo inaweza kutoka. Kwanza kabisa mishono hii ambayo nimeweza kuiandaa hapa, tunazungumzia kuhusiana na muonekano wa nguo, lakini pia mikono yake. Mishono hii inakuwa na mikono mikubwa. Asili ya kuikata, unakata kama umbrella au tuseme inakata kama nini? Yes, mikono yake inakatwa kama style ya umbrella, yaani style yenye ya mwamvuli. Ndivyo ambavyo unakata. Juu una au tarumbeta. Tuchukulie swali la tarumbeta kwamba mishono hii ya halat, ya kihalat, inakatwa sana katika mikono ya tarumbeta. Tarumbeta vile ambavyo linavyokaa na vile vile ndo mikono yake inavyokatwa, kwamba katika kiganja mikono inakuwa ni mikubwa sana. Hiyo ndo style ya kwanza ambayo wanaichukulia mikono ya mishono mingi ya kihalat. Then kuna aina nyingine ambazo nashona kama mfano wa gubeli ambayo ndani inakuwa ina mikanda ya kufunga, alafu kuna kitambaa chingine ambacho kinapita ili tu kuleta mvuto wa ile nguo ambayo utakayokuwa unaidesign. Lakini mara nyingi mishono hii ya kihalat mikono yake inakuwa ni mikubwa, asili kama ya tarumbeta. Tukiangalia hapo unaona kabisa kuna baadhi ya mishono unakuta mikono ni mikubwa kama ya tarumbeta. Lakini pia unaweza ukamix colors kama hivi, unaweza kuweka cream na maroon, inaenda sana. Yaani katika swala zima la cream na maroon mpendwa, I say hiyo ni rangi moja nzuri sana. Hata unaweza usivae nguo za kihalat, lakini ukavaa nguo yako ya stara au ukavaa nguo yako ya tight imebana mpaka imebana kwenye hips, tumbo na kifua, lakini ukaonekana kuwa na muonekano mzuri utakapokuwa unachanganyia cream pamoja na maroon. Lakini pia unaweza kuifanya ile kuwa two piece. Umeona, ukatengeneza suruali ikawa ni ya maroon, juu ikawa ni ya cream, ikawa ina muonekano mzuri sana. Lakini kama nilivyowaambia, siku ya leo tutazungumzia swala zima la nguo hizi za kihalat kuonekana kupendwa sana, lakini pia nilipokea comment, watu wanasema kwamba wanataka aina hizi za mishono ya kihalat. Kwa hiyo na mimi nikasema ni lazima niwaleteni hapa mishono ya kihalat muweze kuiona. Kwa hiyo natumaini mishono hii ya kihalat imeweza kuwafundisheni kitu inavyoweza kukaa. Mara nyingi mishono ya kihalat inakuwaga ni mikubwa, mipana, yani inakuwa ni free size, mtu yote anaweza kavaa. Pia imesemekana kwamba kuna vazi zima la sketi pamoja na shati yake kwa juu. Mara nyingi nguo hizi huitwa nguo za watu wanaopenda sana kuvaa aina hizo za nguo hizo, wanaziitaga hivyo. Kwa hiyo pia kuna aina nyingine za mavazi mazuri ambayo nimeweza kuandaa leo ya kihalat. Maana leo tunaongea halat halatain jamani, si ndio? Mavazi fulani hivi amazing, mavazi fulani ambayo mtu anaweza akavaa na akapendeza na akatokea. Mavazi haya unaweza kuvaa na mtandio, ushungi, kijuba, unakuwa unapendeza sana na unaweza kuvaa aina hizi za mavazi aina kokote kule. Umevaa ofisini, hakuna mtu atakaye kujaji kwa wale ambao wanavaaga nguo za kwenda ofisini ambao hawana uniform. Unaweza kuvaa aina hizo za nguo za kihalat na ukapendeza. Unaweza pia ukatokea outing na ukaonekana na muonekano mzuri kabisa utakapokuwa unavaa nguo zako hizi za kihalat. Na tayari muonekano wake jamani, tayari mnauona. Au unaweza pia ukasema nguo hizi za kihalat kuweza kuziita kama nguo za dressing, yani dressing za Kiislam au dressing, Islamic dressing. Muonekano hata ukisema hivyo inakuwa ni sawa kabisa, sawia, hujakosea kabisa. Mishono yake yote inaonekana ni mizuri, mishono yake inaonekana ni ya kupendeza sana, mikono mirefu, hiyo nguo ndefu kabisa hiyo, anaweza kuvaa mtu yoyote, na mimi naweza kuita kama ni nguo za heshima aina hizi za nguo za kihalat, japokuwa nguo hizi huitwa kihalat, yani nguo fulani hivi, yani mtu akivaa akwambia umevaa nguo ya kihalat, yani umevaa nguo fulani hivi ambayo ina ubora zaidi, na mara nyingi kitambaa chake kinakuwa ni chiffon, ndio ambacho wanawezea kuweka hiyo mavazi. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa nguo hizi za kihalat, unakuwa na muonekano mzuri, na pia unaweza kuvaa ukifungia na hivyo vitu ambavyo nimesema. Unaweza kufungia na mtandio, unaweza kufungia na kilemba pia unaweza kufunga na ukapendeza. Au tuseme nguo hizi zinaitwa abaya, jamani hapana. Abaya ni nyingine na hizi nguo za kihalat ni aina nyingine kabisa ya mavazi mazuri sana ya kupendeza sana. Ilikuwa sana sana wavaa watu wa Arabu, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa ni mengi, nguo hizi zinavaliwa mpaka na wabongo. Tunavaa aina hizi za nguo za kihalat, maana sasa hivi kutokana na mambo kuwa mengi, watu wana fashion nyingi sana. Kwa hiyo mpendo wangu, nahitaji comment hapo uniambie mshono hii ya kihalat, mshono gani umeupenda zaidi, lakini pia ukiniwekea comment hapo ya mshono unaotaka itakuwa mambo bam bam, mambo mazuri kabisa, nitajua kabisa mnataka mishono aina gani. Kwa hiyo andika comment hapo chini unataka mshono aina gani, lakini pia kama mshono huu utakuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto vingi, kuashiria tu kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa umeweza kufurahiwa nayo yote. Mimi sina la ziada, asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Bye.